Na mtazamaji wa AYO TV, tuko katika studio za Pluto Republic, studio za producer S2kizzy, mahali ambapo pamevamiwa na watu wakaweza kupigwa. So tuko hapa kwa ajili ya kuangalia mazingira yalivyo na kuzungumza na wahusika ambao wamekutana na hiyo changamoto. So endelea kutufuatilia kufahamu nini ambacho kimeendelea hapa ndani pamoja na kuwasikia wahusika wakizungumza. Karibu.
Nakumbuka kama jana saa 7 usiku natokea Sinza nyumbani na kuja hapa studio. Nishazoea, ni kawaida yangu usiku saa nyingi sana kuwa sana studio. Siku hiyo ya jana nakumbuka wakati nafika hapa nikakuta kama kawaida tunapokuwaga watu na waliongezeka watu wengine wapya kwa ajili ya video ambayo itajika ishutiwe siku ya leo saa 10 usiku. Wakati nafika hapa kuna producer wawili walikuwa wanafanya kazi pale, Troni na Speso. Afu huku tulikuwa tumekaa tu tunasikilizia ili atupatie chochote tuweze kufanya. Sasa wakati wanafanya kazi zao nikaona tutokeni basi nje wengine tukakae tupige story tupoteze muda ili tusije tukakaa tukasinzia. Unajua AC tena studio unaweza kulala, alafu tunatakiwa tukurupuke asubuhi asubuhi. Sasa tumetoka nje tumekaa kama dakika 20 25 hivi, saa 8 na saa 9 hivi. Sasa si hapa si studio, anaweza kaingia mtu aina yote. Tukasikia mlango umefunguliwa pap. Hatukuwa na wasiwasi, tushazoea tunakaa maisha yote hivyo hivyo. Mlango kufunguliwa, wakaja watu wamevaa magwanda gwanda meusi ya security, sio polisi, yani siko, yani ni security kiufupi. Wapo wengi kama hata 25 hivi wanafika. Wakatufuata pale tulipo. Sasa sikajua tu security vitu kawaida, basi sungusungu atakulizia nini kinaendelea vipi. Hakuwa na nia hiyo wenzetu, kufika na kufika, kaa chini, lala chini, tulia. Kila kaka sasa pale mtu huwezi kubisha, unajua ushasikia amri ya serikali. Tukakaa chini, laleni chini, nataka yenyewe ni wezi, mnaibaga hapa, si vitu gani vitu gani. Unatamani mtu sasa ukae ujitambulishe. Hawahitaji kusikia chochote, ukiongea lungu. Basi kama mimi jamani, simu zangu nimeacha ndani, naombeni nichukue hata simu basi kama tunaenda polisi. Hakuna, nikapewa. Basi hata viatu nivae, kwa sijavaa chochote, sio hapo nje. Hata viatu akanikatalia. Nikaona basi poa, haina shida. Nikakaa chini, akatuambia tulale. Kulala pale chini, tuliambiwa tulale vichwa viangalie chini. Kwa tulikuwa hatujui kinachoendelea, akaanza kuchukua marungu na kutupiga kwa shinikizo kwamba sisi ni wezi. Wamekuja na mtu fulani na mandevu hivi, madai yake ni mjumbe. Alafu ukizingatia mtaani wamfahamu kama ni mjumbe. Mjumbe akashtaki na duka lake pale, kanusurika kama dakika 5-10 kuibiwa. Alafu wale watu waliokuwa wanaibiwa kuja na gari aina ya Passo, wametoka pale dukani kwake kuelekea hivi kama wanaenda kota za Afrika sana zinaitwaje zile? Zile chini zile.
Mwenge TRA.
TRA wakasema wanaelekea, wakaonekana kama wanaelekea mitaa ile. Sikuelewa elewa ikwaje kwaje hadi wakafika huko kote, afu waje tena kwa maeneo yetu tulipokuwa sisi. Huyo mjumbe akaja akasema pia kuna vijana wanakopogia hapa. Yaani sijui yani sababu yake kwa nini, lakini akimwangalia anaona kama mtu fulani ana sababu ya msingi. Basi tukasulubishwa sana pale, pigwa sana fimbo, pigwa sana bakola, hutaki kuongea mtu pigwa. Unajua pigwa. Sijawahi kukutana na pigo ile maishani mwangu.
Du, pole sana.
Asante, tukachapwa sana.
Na wewe ulikuwa unakupiga hasa sehemu gani?
Tuvua nguo za chini hizi. Kachapa mgongoni. Mwingine anakanyaga shingoni hapa. Yaani hii mradi tu sifurukutu, siwezi kuongea chochote, vitisho vya aina nyingi. Unaelewa? Anashika hivi afu kuna fimbo inaendelea hivi.
Ah.
Hii sikupigwa, sijui hata sikumbuki kwa sijui. Alipigwa nayo mmoja wetu ambaye ni meneja hapa studio hapa anaitwa Easy.
Yule alivimba mdomo yule.
Yule alipigwa nayo sasa. Sasa nikirudi nyuma kidogo. Baada ya kutulaza chini ya kutupiga vile. Sasa ujue studio ina soundproof. Waliokuwa nje ni wa nje, ndani ni wa ndani. Kwa wakati sisi tunapigwa vile, waliokuwa ndani walikuwa hawajui chochote kinachoendelea kwa sababu hatukupewa nafasi ya kuingia ndani.
Na wale kwa hakujua chochote. Kwa kama muda ushaanza zidi kusogea saa 9 unaona jamani wenzetu wako wapi? Muda huu wa kujiandaa kuondoka kwenda kushuti. Akatoka msichana mmoja ambaye ni nahisi sio nahisi ni msichana ambaye anatakiwa shoot awepo kwenye hiyo video.
Video vixen.
Kutoka yule kufungua mlango anakuta tumelazwa chini, alafu kuna watu wengi sana wamevaa madude meusi, alafu kila kaka kutokea kwenye mwanga ukifika hivi lazima upate wengi akina nani. Alafu akaitwa njoo hapa wewe, na tusi juu. Akabamiza mlango akaingia ndani akakimbia, na hisi akajifungia ndani. Huku ndani mpaka wabaki wale watu wengine. Wale polisi wakasema huku ndani mnafuga nini? Mnauza bangi, sijui mnafanya nini? Kuna dangulo. Hamna. Hapo ndo nikapata nafasi ya kuongea bana, sisi humo studio ni wasanii. Pigwa tena. Unajua zile.
Wakati huo mmelala.
Tumelala chini, huna cha kufanya chochote. Wakaanza kugonga mlango, watu wafungulie. Fungua. Kiharaka haraka sasa huwezi ukatoka tu eti ukawafungulia. Hujui ni watu gani, hujui ni majambazi. Akafanikiwa kutoka yule mwenzetu ambaye ni Ezi. Alijitoa tu mwanga akasema, Mungu ameniangalia kama ni polisi tutajua cha kuongea nao, maana hamna kitu kibaya kinachoendelea, unajua? Polisi wapo kwa ajili yetu. Kutoka nje hakuongea chochote. Kakutana naye pale na mwangalia anapewa kofi. Kale kimbia mwanamke uko wapi yule? Kuna mwanamke kakimbia, yeye sasa haelewi. Alikuwa anasikiza sikiza. Ana kiredio fulani anasikiza, unajua muziki anasikiza. Yuko wapi? Hamna, atakuwa labda chumba hiki, chumba gani gonga. Sasa kuna majirani wengine nyumba hiyo. Kwa hiyo huwezi kuwagongea tu watu kwa muda ule kwa wamelala. Piga sana yule. Alipigwa unajua, alipigwa hadi afu anaumwa sasa unajua, akaanza kucheua damu. Kapasuka akaanza kutoa damu mdomoni, haumuelewi. Kaambia wewe tunakuua kama unaumwa tunataka ufe hapa leo. Na ukisikia maneno sasa kama huyu akifa sisi tutapona. Unajua zile. Unaona kitu cha ajabu. Baada hapo wakaja wakafanikiwa kufungua ule pale alipofungua mlango akaanza kumpiga, mlango huo wa nje ulikuwa wazi kabla ya kufungua mlango wa studio kuwa wazi. Wakaja hapa studio. Wakazima taa, akanyamaza kimya. Wakawa wanaita kwa sauti, nyie mlioko ndani kutokeni, tunavunja mlango. Moja. Kama masiala nasikia mbili, tatu, huyo mlango sasa kionga sikia kapaa. Kioo kimevunjika. Kasema amefuatwa ndani, kufuatwa tu. Wakatolewa nje na sisi, kaunganishwa adhabu moja, pigwa tena. Pigwa sasa hapo ndo kaanza kupigwa kwa da. Hapo watu pigani kama sisi sio binadamu, afu na matusi, afu wanatushirikizia vitu vingi. Yaani vitu vingi havifai kuongelea. Wakatuvua nguo mgongoni, wakatuchapa. Wanawake wale walifanya kitu kibaya sana, wamevuliwa.
Mwanaume unavuliwa nguo.
Huna cha kufanya chochote. Hapana, mimi niligoma kubakia hivyo. Ila wanachukua wanabaki na boxer, wanakuchukua shati lako ile, wanakufunga usoni. Kwa hiyo hujui yani wanataka kufanya nini. Unajua kila kaka naye pia mtu hata kama ni polisi bora uende kituoni kuliko kitu unachofanywa kituoni, unaweza kujielezea hivi ukajua wanafanya nini. Kama unafungwa bora ufungwe, kama kuliko mtu hujui unakosa gani, hujui kitu gani unafanya, unaelewa?